Alinibembeleza
Oh, nyamaza.
taratibu kwa Kiswahili, si Kiingereza, Kijerumani wala Kiarabu. Nikikidharau ni kujidhalilisha na ni utovu wa adabu. Kiswahili ni tunu ya taifa letu, tukienzi kimetukuka enzi na enzi, kimetupa thamani na kutujaza mapenzi. Kidumu Kiswahili! Daima.
Lugha ya Kiswahili ni lugha yenye utajiri mkubwa wa msamiati, misemo, methali, mashairi, mafumbo, vitendawili na hata nyimbo. Kiswahili hutumika katika mawasiliano mbalimbali, hivyo jamii inashauriwa kukitunza na kukienzi Kiswahili ili kuulinda utamaduni wetu. Amesema hayo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud katika ufungaji wa kongamano la 7 la Kiswahili la kimataifa lililofanyika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil.
Kwa hivyo na mimi nawasihi kwamba tukitunze Kiswahili katika uasili wake, kuanzia watumiaji wa kawaida, wanafunzi maskulini, waandishi wa habari na wa vitabu, na hata wauza bidhaa sokoni. Iwapo tutaruhusu kupoteza uasili wa lugha ya Kiswahili, ni sawa na kupoteza utamaduni wa Waswahili wenyewe. Tutambue kwamba mtu mwenye kupoteza utamaduni ni sawa na mti uliopoteza majani na mizizi yake. La pili, ni vyema kwa wasomi, hasa wasomi wabobezi na wataalamu wetu, hasa wa lugha ya Kiswahili, wa mambo ya Kiswahili, tuweke mkazo katika kufanya tafiti ili pamoja na mambo mengine kuweza kubaini iwapo kuna tishio, mkwamo, changamoto zozote dhidi ya Kiswahili, pamoja na kupata suluhisho ya kutatua changamoto hizo kwa nia ya kukiendeleza Kiswahili. Na la tatu, ni waombe washiriki wote wa kongamano hili, pamoja na mada muhimu na majadiliano tuliyoshuhudia hapa, turudi katika mitaa yetu, katika jamii na katika nchi na mataifa yetu, tukibeba dhima ya kuwa mabalozi wazuri wa lugha ya Kiswahili. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, mwisho kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru tena nyote, kuanzia waandalizi, wasilishaji mada, waongozaji wa majadiliano, viongozi, washirika wetu wa maendeleo, wote waliosaidia kuchangia katika kongamano hili, wageni waalikwa, waandishi wote na vikundi vyetu vya burudani vilivyotuburudisha hapa, kwa vile mlivyoweza kuchangia kwa namna moja au nyingine hadi kongamano hili na hafla yetu hii kwa ujumla wake vikafana sana. Nawatakia kila la heri, turudi katika maeneo yenu mkiwa salama, na pia kwa wale waliotoka nje ya Zanzibar, naomba niwakaribishe tena Zanzibar, na wale wanaotoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba niwakaribishe tena katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia nitangulie kuwatakia heri ya mwaka mpya wa 2024. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, baada ya kuzungumza hayo, naomba sasa kwa heshima na taadhima kutamka rasmi kwamba kongamano hili la saba la kimataifa la Kiswahili limefungwa rasmi. Asanteni kwa.
Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuyaweka maneno katika mtazamo mzuri wa lahaja katika Kiswahili fasaha na jamii kupewa elimu ya uthubutu wa kuzungumza Kiswahili.
Kwa hiyo bado tunahitaji kupewa au kujengewa uwezo wa kukizungumza Kiswahili fasaha. Kwa hiyo mimi nikiri kwamba ni miongoni mwa underground. Naomba mabaraza ya Kiswahili watusaidie kuyaweka officially kwenye kitabu ili tujue kwa upande wetu wa Zanzibar, tunajua Tanzania bara na Zanzibar kidogo kuna baadhi ya lahaja tunatofautiana, lakini angalau tukijua ni yepi maneno ya kuyatumia, basi Mtafaidika zaidi. Kwa hiyo hiyo changamoto naomba mchukue mkaifanyie kazi ili na sisi tuweze kutumia Kiswahili fasaha katika kazi zetu za kila siku.
Naye katibu mtendaji wa BAKIZA Dr. Mwahija ameeleza kuwa lugha ya Kiswahili inatuunganisha pamoja wageni na wenyeji wa mataifa mbalimbali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lugha ya Kiswahili inatuunganisha, inatukutanisha na watu tofauti wa Tanzania, wa Afrika na watu wanaoishi ughaibuni. Sote kwa pamoja tulikuwa hapa katika kukongamana, katika kujadiliana masuala kadhaa ikiwemo mada kuu ya Kiswahili na diplomasia. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika shughuli yetu hii pia tulikuwa na makala ya kuwaenzi Profesa Masamba ambaye alikuwa ni mhadhiri lakini ni mwalimu wa siku nyingi wa Kiswahili ambaye ameandika vitabu kadhaa tunavyovitumia vyuoni na katika skuli za sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili letu hili lilianza jana lakini pia litaendelea leo. Baada ya kufunga kongamano hili tutakuwa na shughuli ya matembezi ili wageni na wenyeji kwenda kutembelea katika kijiji cha Kizimkazi.
Khairat Nassor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.